Kutoka kwa ujeuri. Na maandiko yetu ya msingi ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni Kutoka sura ya 14 alafu mstari wa 5 hadi mstari wa 8, kutoka kwa ujeuri. Na tulikuwa na vipengele vitatu vya darasa letu. Kipengele cha kwanza kilikuwa maana ya kutoka kwa ujeuri. Kipengele cha pili kilikuwa nani ni sababu ya jeuri yetu. Kipengele cha tatu na cha mwisho ilikuwa kutoka kwa ujeuri. Na tunamshukuru Mungu kwamba leo ni sehemu yetu ya pili ya darasa, na kipengele chetu kile cha kwanza tulikimaliza siku ya Ijumaa, maana ya kutoka kwa ujeuri. Kwa hiyo leo ikiwa ni sehemu ya pili ya darasa, tutaingia kipengele chetu cha pili, nani ni sababu yetu ama nani ni sababu ya jeuri yetu? Nani ni sababu ya jeuri yetu? Kwa hiyo tunaweza kusema sote, nani ni sababu ya jeuri yetu? Tena yani ni nani sisi wa Kristo anayetupa jeuri? Katika Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 27 hadi mstari wa 29, Biblia inasema maneno haya: kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule mwenye kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya vivyo wakatoswa. Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29. Darasa letu leo, nani ni sababu ya jeuri yetu? Nani ni sababu ya jeuri yetu? Ndio darasa letu leo. Tuliona Waisraeli walitoka kwa nguvu, kwa mamlaka na uthabiti mwingi kabisa, kama tulivyojifunza hapo juu sehemu ya kwanza. Naweza kurudia maneno hayo. Waisraeli walitoka kwa nguvu, kwa mamlaka na uthabiti mwingi kabisa, kama Tulivyojifunza hapo juu. Kipengele cha kwanza, sababu kubwa ya ujeuri huu haikuwa jeuri ya kibinadamu. Sababu kubwa ya ujeuri huu haikuwa jeuri ya kibinadamu, bali walikuwa wamejifunza jinsi Mungu alivyo mwema katika njia zake. Sababu kubwa ya ujeuri huu haikuwa jeuri ya kibinadamu, bali walikuwa wamejifunza jinsi Mungu alivyo mwema katika njia zake. Kadiri walivyojifunza ndivyo Mungu alivyojifunua kwao kwa mipango yake yote. Na kwa mapigo yale yote 10 ambayo walipigwa wa Misri, kila pigo lilikuwa ni shuhuda ya kuwa wanaye mtetezi ambaye hakuna mtu anayeweza kupambana naye. Kwa mapigo yale yote 10, kila pigo lilikuwa ni shuhuda ya kuwa wanaye mtetezi ambaye hakuna mtu anayeweza kupambana naye. Ndugu zangu, ningependa niwaambieni waziwazi, sisi watu tuliookolewa tunaye Mungu ambaye ni mtetezi wetu. Anaweza kututetea kwa namna ya kushangaza kabisa kwenye maisha yetu haya. Ujeuri huu ulikuwa unatokana na nguvu alizonazo Mungu. Ulikuwa unatokana na nguvu alizonazo Mungu. Kwa hiyo tukitaka kufanya summary fupi ya hizo sentensi zangu, inaweza kuwa ifuatavyo. Ni nani sababu ya ujeuri wetu?
Wema wa Mungu. Wema wa Mungu ama wema alionao Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo tumeona kwenye sentensi yangu ya mwanzo, sio sababu za kibinadamu, la hasha, ni wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Jambo la pili, tukifanya hiyo samara yetu fupi, ni nani sababu ya jeuri yetu? Utetezi wa Mungu kwenye maisha yetu, jinsi Mungu anavyotutetea. Hiyo ni sababu ya pili ambayo Waisraeli walikuwa nayo iliyowapa jeuri, ambayo hata sisi leo tunayo inayotupa jeuri. Mungu wetu ni mtetezi wetu. Wema wake kwetu ni sababu nyingine inayotupa sisi jeuri. Tuseme kwa nguvu, Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mtetezi wetu. Ndiyo. Na jambo la tatu ambalo linatupa jeuri, nguvu alizonazo Mungu. Wema alionao Mungu, utetezi anaotutetea Mungu, na nguvu alizonazo Mungu. Mungu wetu, Waisraeli waliweza kuona miujiza mikubwa kwa macho yao ya nyama iliyofanywa na Mungu. Na miujiza hiyo iliwapa Waisraeli imani thabiti. Miujiza iliyofanywa na Mungu iliwapa Waisraeli imani thabiti kuwa wanaye mkombozi. Wanaye mkombozi, na hivyo hawakuwa na mashaka naye. Wanaye mkombozi. Na hawakuwa na mashaka naye. Wamisri pamoja na mfalme wao Farao, ambaye ni mfalme jeuri, waliwasisitiza Waisraeli kuondoka, maana hali yao ilikuwa mbaya na hawakujua kama watasalimika. Waliona kuwa wameisha wote, hivyo walitaka Waisraeli waondoke haraka. Kuna mambo Mungu anayafanya hata kwa wale wanaoshindana na wewe, wanasalimu amri kabisa.
Na wanaona hawana tena haja ya kujihusisha na wewe. Nimekwambia Mungu alipofanya miujiza yake, mwanzo walikuwa wanaleta ubishi, hatuwezi kuwaacha muondoke zenu, sisi hatumjui Mungu. Hiyo ni Kutoka sura ya 5 ule mstari wa kwanza na kuendelea pale chini mpaka wa 8. Lakini Mungu aliposimama na kufanya miujiza yake, Waisraeli wakaanza kuogopa. Wamisri wakawa wanataka Waisraeli waondoke siku hiyo hiyo, kwa sababu kadri wanavyokaa nao hawako salama Wamisri. Mungu leo akupake mafuta ya namna hiyo kwa jina la Yesu, ili watu wanaopenda kukufatafata na kukuzoea wakuogope kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Biblia yako vizuri, maelezo utayaona. Kwa mfano, Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi 33. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi 33. Neno la Mungu linasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, yani gerezani, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Kwa mara ya kwanza tangu dunia ianzishwe, kulitokea msiba Misri katika kila nyumba. Kila nyumba. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanauliwa wazaliwa wa kwanza. Na unaelewa katika kila nyumba kuna mzaliwa wa kwanza. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu au wa wanyama aliuawa. Jaribu kuwaza. Umewahi kuwaza nyumba moja, baba alikuwa mzaliwa wa kwanza, akamuoa mama mzaliwa wa kwanza, wakapata mtoto wao mzaliwa wa kwanza. Umewahi kufikiria hiyo nyumba? Na mtoto wao naye akaoa mzaliwa wa kwanza, na wakapata mtoto wao mzaliwa wa kwanza. Hujawahi kufikiria? Msiba mzito. Hakuna mtu aliwahi kwenda kwenye nyumba ya mtu mwingine, kwa sababu ni rahisi kwenda kwenye msiba wa nyumba ya mtu mwingine kama kwako ni salama. Lakini kama kwako hakuko salama, huwezi kutoka nyumbani kwako Umepoteza mtoto wako ama mume wako, uende kwenye msiba wa mtu mwingine, haiwezi kuwa rahisi. Kitu kama hicho hakijawahi kutokea tena baada ya pale. Kila nyumba kulikuwa na msiba, na msiba usikie kwa mtu mwingine. Ukitokea kwa watu wanaokuhusu, hakuna kitu kinauma kama msiba. Kwa hiyo Wamisri walipata maumivu ya kutisha. Biblia inasemaje? Maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Farao akawaita Musa na Haruni usiku, kikao cha usiku. Akasema, mwanzo alikuwa anasema mimi simjui Mungu, ni kwa sababu hiyo mimi siwezi kusikiliza sauti yake. Lakini Mungu alipofanya aliyoyafanya, Farao usiku akawaita Haruni na Musa akawaambia, aliwarudia maneno mawili. La kwanza aliwaambia ondokeni, lakini la pili akawaambia tokeni. Umesoma kwenye Biblia yako? Umeona maneno hayo? Mmeyaona? Someni kwa nguvu. Akasemaje? Ondokeni, alafu tokeni. Sio kwamba ondokeni tu peke yake, na mtoke, anawafukuza. Tunamuomba Mungu jioni ya leo afanye jambo kwa watu na giza linalokuchezea mpaka lisalimu amri, mpaka liseme ondokeni, tokeni. Amen. Mungu akutendee muujiza wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Ondokeni, tokeni katika watu wangu. Farao huyo. Ninyi na wana wa Israeli enendeni. Alafu anasema kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Alafu anaongea maneno ya kufurahisha, twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu. Alafu anasema eti mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka. Yaani safari hii Waisraeli hawatakiwi, ni tatizo. Na kuombea kwa jina la Yesu uwe tatizo kwenye mazingira mabovu, ya kukatae kukuchezea kwa jina la Yesu, yakatae kukuandama kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa jina la Yesu, upako wa Waisraeli uwe upako wako kwa jina la Yesu. Wale wanaokuchezea chezea wakukatae, waache. Wamisri wanasema nendeni, nendeni, ondokeni, wanawahimiza. Waisraeli nao wanazunguka zunguka tu, ondokeni, nasema muondoke. Magonjwa yakukatae namna hiyo kwa jina la Yesu. Maisha mabaya yakukatae namna hiyo kwa jina la Yesu. Hatima mbaya ikukatae namna hiyo kwa jina la Yesu.
Biblia inasema kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisemaje? Walisemaje wa Misri? Yaani wa Misri waliona ukikaa na Mwisraeli karibu umefariki. Kama unamfanyia mambo ya ajabu umefariki. Wewe na wenzako mmekufa. Unafikiri ulikuwa utisho mdogo? Mkubwa. Ndio maana Waisraeli wakawa jeuri. Mungu alikuwa pamoja nao. Na mimi nakuombea Mungu awe pamoja nawe. Na wala Mungu asikuache wakati wa mchana wala wakati wa usiku. Mungu awe pamoja nawe. Mungu ndivyo alivyokuwa na Waisraeli wakati wa mchana na wakati wa usiku alikuwa pamoja nao. Mungu atakuwa pamoja nawe wakati wa mchana na wakati wa usiku kwa jina la Yesu. Na hili jambo liliwapa ujasiri mkubwa sana. Tukijua tumeokoka, sisi ni watoto wa Mungu, Mungu yuko pamoja nasi, hatuna sababu ya kuogopa. Amen. Mungu aliwashughulikia vikali maadui wa Waisraeli, na alionekana waziwazi kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana, na alionekana waziwazi kwa nguzo ya moto wakati wa usiku. Na ni yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akiwaongoza njiani, ama akiongoza njia. Na kuombea kwa Mungu, Mungu awe pamoja na wewe mchana, Mungu awe pamoja na wewe usiku, na aongoze njia zako zote za mafanikio kwa jina la Yesu. Jambo hili liliwapa ujasiri mkubwa sana wa Israeli. Hizo sentensi nilizozifafanua unaweza kuiandika kutoka sura ya 13 mstari wa 21 hadi mstari wa 22. Kutoka 13 21 mstari hadi mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Hiyo ni Kutoka 13 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Piga kelele, Bwana ongoza njia maisha yangu. Sema, wewe Ni fahari yangu. Wewe ni mtetezi wangu. Wewe ni Mungu uliye mwema. Na kuamini kwa maisha yangu. Yaongoze maisha yangu. Hakuna jambo linalotupa kiburi sisi kama watu tuliokolewa kama kujua Mungu yuko pamoja nasi na Mungu anajali kuhusu sisi. Hakuna jambo linatupa ujasiri kama kujua neno la Mungu linasema nini juu yetu. Tarudia maneno haya. Hakuna jambo linatupa kiburi kama kujua ya kuwa Mungu yuko pamoja na sisi. Lazima tujue Mungu yuko pamoja nasi. Mbili, hakuna jambo linatupa ujasiri kama kujua neno la Mungu linasema nini juu yetu. Ukijua neno la Mungu linasema nini juu yetu, hilo ni jambo linalotupa ujasiri. Sentensi ya tatu. Hakuna kitu kinatupa kujiamini kama kujua kuwa Bwana ni siri ya wokovu wetu. Hakuna kitu kinatupa kujiamini kama kujua kuwa Bwana siri ya wokovu wetu, nuru yetu na ngao yetu, nuru yetu na ngao yetu na ulinzi wetu. Bwana ni siri ya wokovu wetu, nuru yetu na ngao yetu na ulinzi wetu. Napenda maneno hayo. Napenda maneno mazuri ya Mungu hayo. Nataka unifuatishe hiyo sentensi nzuri kabisa. Piga kelele pamoja nami. Hakuna kitu kinatupa kujiamini kama kujua Bwana ni siri ya wokovu wetu, ni nuru yetu na ngao yetu na ulinzi wetu. Bwana ni kila kitu kwetu. Bwana ni kila kitu kwetu. Mungu ni kila kitu kwetu. Mungu ni kila kitu kwangu.
Sentensi ya nne, hakuna jambo linatupa nguvu na mamlaka kama kujua ya kuwa Bwana anatupenda sana. Sentensi ya nne hiyo. Hakuna jambo linatupa nguvu na mamlaka kama kujua ya kuwa Bwana anatupenda sana na kuwa yuko upande wetu. Yuko upande wetu. Yuko upande wetu. Anatupenda sana na yuko upande wetu. Hiyo ni sentensi yangu ya nne. Sentensi yangu ya tano, hakuna jambo linatupa matumaini kama kujua ya kuwa Mungu ni mtetezi wetu na ya kuwa yuko hai na yuko pamoja nasi kututetea na kutulinda na kutufunika. Hizi sentensi ningependa zikae moyoni mwako kabisa. Sentensi yangu ya tano nairudia. Hakuna jambo linatupa matumaini kama kujua ya kuwa Mungu ni mtetezi wetu na ya kuwa yuko hai na yuko pamoja nasi kututetea na kutulinda na kutufunika. Yuko tayari kututetea, yuko tayari kutulinda, yuko tayari kutufunika. Jambo hilo linatupa matumaini. Sentensi hizo tano zilikuwa dhahiri kwenye maisha ya Waisraeli dhidi ya Wamisri. Sentensi tano. Mmezikopi hizo? Mmekopi vizuri? Nataka hizi sentensi ziingie moyoni mwako. Nataka huu uelewa wa neno la Mungu uingie moyoni mwako. Na nimeweka hakuna jambo linalotupa kiburi. Kwa hiyo nataka kama mmekopi vizuri, hiyo ni ya kwanza nilikuwa nairudia hiyo. Mmekopi vizuri? Haya. Nataka muanze sentensi ya kwanza kusema kwa nguvu mpaka zote tano. Ya kwanza, hakuna jambo linalotupa kiburi kama kujua Mungu yuko pamoja nasi. Na kuhakikishia Mungu yuko pamoja nawe. Yuko pamoja nawe. Sentensi ya pili, hakuna jambo linalotupa ujasiri kama kujua neno la Mungu linasema nini juu yetu. Lazima ujue neno la Mungu linavyosema kuhusu wewe.
Mazingira yanaweza kuwa yanakuonyesha hakuna matumaini, lakini neno la Mungu linasemaje kuhusu wewe? Lazima kujua. Jambo la tatu, hiyo flavor nzuri, mkitoa sauti itakuwa nzuri, na mkisoma kijeuri itakuwa vizuri, maana shetani, mapepo, waovu watakusikia. Soma kwa jeuri zaidi. Jambo la tatu, twende. Bwana ni siri ya wokovu wetu, ni nuru yetu na ngao yetu na ulinzi wetu. Bwana ni kila kitu kwetu. Ndiyo inakuja sentensi yako ya nne. Sisi warokole, sisi ni Mungu tu ndio kila kitu kwetu. Nakuuliza, unamtegemea nani? Unamtegemea nani? Mungu kwako wewe ni nani? Nauliza, Mungu kwako wewe ni nani? Kila kitu kwako. Unajua kama Mungu sio kila kitu kwako, umechelewa. Kama unaamini vitu vingine vya ajabu ajabu, umechelewa sana. Amka. Mfanye Mungu kuwa kila kitu kwako. Hautakwama maisha haya, hautaibishwa maisha haya, hawatakuzuia maisha haya, hawatakurudisha nyuma maisha haya, hawatakuweza maisha haya. Sentensi inayofuata, Bwana anatupenda sana na yuko upande wetu. Ningependa niwaambieni, Mungu anawapenda sana na yuko upande wenu. Tano na mwisho, semeni vizuri, hiyo nayo ina raha yake. Sentensi nzuri ina raha. Hem, sema vizuri. Ndiyo, Mungu ni mtetezi wetu. Hakuna jambo linalotupa matumaini kama kujua Mungu ni mtetezi wetu na ya kuwa yuko hai na yuko pamoja nasi kututetea na kutulinda na kutufunika. Umekuwa hiyo shule? Hakuna mtu anaweza kukuharibia. Hakuna mtu anaweza kukuaibisha. Hakuna mtu anaweza kushindana na wewe akakushinda. Waisraeli walinyanyasika kwa muda, lakini Mungu aliposimama upande wao, Wamisri waliwafukuza. Na unafikiri waliondoka empty handed? Mungu akasema hiyo miaka yote 400 mmefanya kazi, mnaweza kuchukua dhahabu. Kwa hiyo Waisraeli wakati ule yakaanza kupita nyumba kwa nyumba, yanakusanya dhahabu yalizozifanyia kazi. Yanasema yeye, una saa ya dhahabu lete hapa. Una hereni lete hapa. Yaani siku hizi kuna msemo wanasemaga watoto wa Dar es Salaam, kama kuna mtu anakusumbua sumbua unasema unaishi naye. Mmesikia huo msemo kwamba mimi nitaishi naye, yaani nitapambana naye. Kwa hiyo Waisraeli alikuwa anawaambia Wamisri, huenda kama hutaki kutoa hizo dhahabu nitaishi na wewe hapo. Na unakumbuka kwamba Wamisri walikuwa wanajua ukiishi na Mwisraeli ujue mmekufa wote.
Jamani, haleluya. Kwa hiyo yakachukua vitu vya thamani miaka 400 waliotumikia, wakaondoka na dhahabu. Nataka nikuhakikishie, utaondoka na dhahabu kwenye hiyo vita. Utaondoka na dhahabu kwenye hiyo vita. Utaondoka na dhahabu kwa jina la Yesu Kristo. Hautaondoka mikono mitupu bwana wewe. Mateso yako hayatakuwa bure, yatakulipa. Yatakulipa kwa jina la Yesu. Nataka nikupe maandiko mazuri mazuri. Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu wakajikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Mmesikia maneno hayo? Tusome maneno hayo ya Bwana. Nifuatishe nyuma. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wako watu Biblia inawaita watenda mabaya. Watenda mabaya ni watu wanaokuwazia mawazo mabaya, wanaokukusudia mambo mabaya. Wakikukaribia hawatafanikiwa. Amen. Nao watenda mabaya wengi wanapenda kukuangalia kwa ubaya, kukuonea wivu na kukuwazia mawazo mabaya. Hawataweza. Katika Ayubu, nayo maandiko mazuri mazuri kabisa. Ayubu sura ile ya 19 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Ayubu 19:25 hadi 27. Neno la Mungu linasema, lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Mnajua ya kuwa mtetezi wenu yu hai? Na wauliza, mnajua ya kuwa mtetezi wenu yu hai? Na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada Ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi, si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Nakuuliza, unajua mtetezi wako yuko hai? Unajua anaweza kukutetea mahali popote wakati wowote kwa namna ya kushangaza? Akutetee dhidi ya vita zote zinazoendelea katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Akutetee dhidi ya vita zote zinazoendelea maishani mwako katika jina la Yesu. Akutetee dhidi ya vita yote inayoendelea kwenye biashara zako kwa jina la Yesu. Akutetee dhidi ya vita yote inayoendelea kwenye mipango yako kwa jina la Yesu. Piga kelele, Bwana nitetee, uko hai. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 33 hadi mstari wa 39. Biblia inasema, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunafanya nini? Napenda maneno hayo, lakini katika mambo hayo yote, naam, kwa yeye aliye tupenda. Na kuagiza wewe jioni ya leo ushinde hali yoyote maishani mwako, na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Nenda uishinde, nenda uishinde hali hiyo kwa jina la Yesu. Nenda uyashinde mambo hayo kwa jina la Yesu. Maandiko yanaendelea kuzungumza, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yaliyotajwa pale juu yote huwa yana nia ya kututenga na upendo wa Kristo Yesu, na bado hayawezi. Msimea notice yale, eh? Nataka niyafuatilie kwa haraka. Je, ni dhiki au shida au adha au njaa Uchi au hatari au upanga? Yote hayakuwezi. Nakwambia yote hayakuwezi. Na unajua kwa nini hayakuwezi? Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda. Waisraeli walipata jeuri kwa sababu walijua kuwa Mungu ni Mungu anayesimamia neno lake. Na hiki kitu ni muhimu tukikifahamu. Mungu ni Mungu anayesimamia neno lake bila kujali watu wengine wanasemaje, watu wengine wanajisikiaje, mazingira yanasemaje, hali ya hewa inasemaje. Mungu hajali vitu kama hivyo vyote kabisa. Mungu anasimamia neno lake. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini pia Mungu anasimamia agano lake. Akitamka Mungu kitu, hicho kitu kilichotamkwa na Mungu kinakuwa sheria. Lazima kiwe. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana, hawezi kukuacha. Ukimwamini Mungu na neno lake, huwezi kuaibishwa, huwezi kufedheheshwa. Mnielewa sijui ndugu zangu? Kwa sababu Mungu hawezi kukuacha, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Tuko pamoja mpaka hapo? Mungu hawezi kukuangusha wewe. Maandiko yanasema na kila amwaminie hatatahayarika kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni hivyo, kwa nini shetani asituone tuna jeuri? Kwa nini wapinzani wako wasikuone una jeuri? Kwa nini wasikuone una mikogo? Kwa sababu Bwana ndiye nani? Sababu yetu. Utaona tena nini? Hatuko pamoja na wewe. Tunahitaji tu Mungu kuwa pamoja na sisi. Jamani, haleluya. Piga kelele, nahitaji Mungu kuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, na ayaongoze maisha yangu. Full stop. Full stop. Jeuri yetu sisi ni Mungu. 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 Watu wanafanya vituko vya kutisha lakini wanafeli. Wiki moja iliyopita mtu mmoja usiku wa manane kaja kuoga hapo. Kaoga hapo kwenye geti hilo. Kaoga, kamaliza, kachukua maji na sabuni, kayatembeza kote huku mpaka kwenye bango la kanisa. Yote aliyokuwa anayafanya usiku hajafanikiwa hata hili moja. Kwa fahari yetu ni nani sisi? Sisi tukilala Mungu yuko macho. Umenielewa? Alafu yuko hai.
Biblia inasema Mungu yuko mbinguni anacheka. Yaani wanamchekesha yani. Wanapojaribu kushindana na wewe ili wakubomoe, ili usiwe na amani, ili urudi kijijini, ili uaibishe. Mungu yuko mbinguni anacheka. Anasema hamtatoboa, niko upande wake kwa jina la Yesu. Kila aliyoko ibada hii jioni ya leo, lolote ambalo Mungu amekuandikia litatimia. Nakwambia hata kama wewe usipotoa mchango juu ya hilo jambo, Mungu anajitosha, atalitimiza yeye mwenyewe, kwa sababu aliandika kwa ajili yako kabla hata hujajua. Amen. Ndio napenda kuambia wakati wote, hautabaki chini milele. Hautabaki chini milele. Haijaandikwa namna hiyo. Imeandikwa tutainuliwa utukufu hata utukufu, ngazi kwa ngazi, baraka moja baada ya baraka nyingine. Tumeandikiwa namna hiyo sisi, au hamsomi? Kwa hiyo akijitokeza mtu anataka kukushusha chini, nani wewe atakushusha? Pepo? Wenye wivu watakushusha, wanaokusema vibaya watakushusha. Utainuka utukufu hata utukufu. Utainuka baraka moja baada ya baraka nyingine. Yaani unaweza kaanza na baskeli, wakasema mjinga mkubwa, wenzake wanaendesha magari, yeye anahangaika na baskeli. Lakini hatutaishia na baskeli, ndio tumeanza nayo. Kufumba na kufumbua, tumepata kapikipiki ka boxer. Kwa hiyo tunakuwa na vitu viwili, tuna baskeli na tuna boxer. Wananunua pikipiki, wenzake wana magari mazuri. Kufumba na kufumbua, nimenunua kagari kadogodogo ka IST. Kwa hiyo nina baskeli, boda boda na IST. Kigari gani hicho? Oh, mimi nakusanya tu. Kufumba na kufumbua, nimenunua kagari kakubwa kakubwa ka Suzuki. Naenda tu. Baadaye analinga na magari yake. Amefeli kwa jina la Yesu. Watu wanaokufuatilia wataona ukiinuka jambo moja baada ya jingine. Wananuna, shauri yao. Wanasema uzushi, shauri yao. Wanakupinga, shauri yao. Hawawezi. Unainuka kwa jina la Yesu. Na shetani vita yake kubwa ni kuzuia watu wasiinuke ili waone Mungu na ahadi zake sio wa kweli. Kuna mambo mnayakumbuka sasa hivi kwa sababu ya upinzani wa adui. Lakini nataka niwahakikishieni, Mungu akimaliza kuwatendea hamtayakumbuka. Hamtayakumbuka. Wamisri waliwatendea Waisraeli mambo mabaya. Waisraeli walikuwa wanakumbuka wanapotendewa vibaya. Mungu alipoingilia kati na kuwaondoa, Wamisri walishangaa, Waisraeli hawajawahi kukumbuka tena. Na badala ya kututisha wanatuchekesha. Hem, pigeni kelele. Badala ya kututisha wanatuchekesha. Tena wanatuchekesha. Jamani, haleluya. Unaona mambo bado yanakutisha? Wanakuchekesha. Sisi mpaka sijui tufanye hivi na hivi, sisi mpaka tutaona itakuwa hivi na hivi. Wanatuchekesha. Badala ya kututisha wanatuchekesha. Jeuri yetu sisi ni nani? Ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio jeuri yetu sisi. Kwa mwanga awange usiku kucha, sisi anatuchekesha. Anatuchekesha tu, sisi tunafurahi. Alafu anashangaa yale anayoyakusudia alitokei hata hili moja. Tuko pamoja ndugu zangu? Nataka kukusomea maandiko.
Nataka niongelee kipengele changu cha tatu na cha mwisho kwa dakika chache zilizosalia. Kutoka kwa ujeuri. Kutoka kwa ujeuri. Neno la Mungu linatukumbusha ya kuwa Mungu ni mwaminifu katika kazi yake ya ukombozi, na kuwa yeye yuko tayari kumtoa kila mmoja katika hali yake ya utumwa. Kama naenda haraka narudia. Neno la Mungu linatukumbusha ya kuwa Mungu ni mwaminifu katika kazi yake ya ukombozi, na kuwa yeye yuko tayari kumtoa kila mmoja katika hali yake ya utumwa, na kutupa ujasiri wa kusonga mbele, wala tusiwe na mashaka naye. Kila changamoto unayokutana nayo na inayokutumikisha inataka kukuweka utumwani na haitaki kukuachia kwa haraka, kwa sababu inataka uwe mtumwa wa hali hiyo. Jambo kubwa la msingi ni kukumbuka kuwa leo ni siku yako ya kutoka Misri kwa jeuri. Jambo la msingi ni kukumbuka kuwa leo ni siku yako ya kutoka Misri kwa jeuri. Una shuhuda nyingi za jinsi Mungu alivyokupigania maisha yako na ya wengine. Kwa hiyo hauna sababu ya kuogopa au kulia au kuomboleza hata adui akijaribu kukufuata. Tena adui anayependa kukufuata, anachokitafuta atakipata. Piga kelele, wewe adui unayependa kunifuata, unachokitafuta utakipata. Maandiko yanasema Waisraeli walitoka kwa jeuri, lakini Wamisri waliwafuatilia. Lakini baada ya kuwafuatilia majeshi ya Wamisri yote, Biblia inasema walifutiliwa mbali wote. Biblia ya Kiingereza inatumiaga maneno hakukubaki hata na Misri mmoja wa kusimama ili kushuhudia. Walifutwa wote, alafu wakabaki Waisraeli. Zaburi 131, Zaburi 180, Zaburi 136. Zaburi 136 mstari wa 13 mpaka 15. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawagusa, akawaangusha ama akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha nani? Farao na nani? Na jeshi lake Katika bahari ya nini? Ya Shamu. Kwa maana fadhili zake za milele. Kwa hiyo mpaka Farao mwenyewe aliyekuwa ameagiza, kwa sababu alikuwa katika msafara, na yeye mwenyewe alifanyaje? Alipigwa chini. Maandiko hayo yanaonyesha waziwazi kuwa majeshi ya Wamisri yalifutwa yote sawasawa na neno la Musa mtumishi wa Mungu, hapo aliposema, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa kukutabiria leo kwa jina la Yesu. Hali za maisha ulizonazo leo, hali hizo hautaziona tena milele. Hali za kiuchumi ulizonazo leo, hali hizo hautaziona tena milele. Hali za kiafya mlizonazo leo, hali hizo hamtaziona tena milele. Hali ya uhitaji mlionayo leo, hali hiyo hamtaiona tena milele. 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 Hiyo vita hamtaiona tena milele. Huo uzushi hautausikia tena milele. Hao watu hautawaona tena milele. Hautawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Hautawaona tena milele. Nyakati ngumu za kuchosha, za kusumbua, makelele, hautayaona tena milele. Wewe msikilizaji wa ibada hii kwa njia ya television, Mungu akubariki kwa kufuata kipindi hiki. Tunaongea na wewe. Wamisri unawaona leo, hautawaona tena milele. Hali yoyote inayoandama maisha yako leo, hautaiona tena milele kwa jina la Yesu. Bwana atalitimiza neno lake juu ya maisha yako wewe. Adui zako watakukataa kama Wamisri walivyowakataa Waisraeli. Walikuwa wanajifanya wanataka kuishi nao. Kuna hali zinataka kuishi na nyinyi, kuna mambo yanataka yaishi na nyinyi. Nataka niwaambieni, Mungu yuko katikati yetu, hawataweza kuishi na nyinyi. Hali za kudumaa hazitaweza kuishi na wewe. Hali ya kukosa matumaini haitaweza kuishi na wewe. Hali ya ukata haitaweza kuishi na wewe. Hali ya unyonge haitaweza kuishi na wewe. Itakukataa, itasema ondoka hapa, maana nikikaa na wewe ni kifo. Kwa jina la Bwana ninayaagiza maisha yako yaende njia ambayo Mungu anataka yaiende. Ninayaagiza maisha yako yaongozwe na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ayaongoze maisha yako. Bwana auongoze uhai wako. Bwana aiongoze mipango yako. Bwana aongoze njia zako. Bwana ayaongoze maisha yako. Ukifunga macho yako kutoka moyoni kwa kumaanisha hizi sentensi tano, na tutazisema kama nilivyoziandika. Tunataka kumwambia Mungu, asikie. Sema kwa jina la Yesu, hakuna jambo linatupa kiburi kama kujua ya kuwa Bwana yuko pamoja nasi. Hakuna jambo linalotupa kiburi kama kujua ya kuwa Bwana yuko pamoja nasi. Hakuna jambo linalotupa ujasiri kama kujua neno la Mungu linasema nini juu yetu. Tunajua neno la Mungu linavyosema kuhusu sisi. Tunaijua mamlaka ya neno la Mungu kuhusu maisha yetu. Hatuna mashaka na neno la Mungu. Tunaliamini neno la Mungu. Neno la Mungu liwe dhahiri kwenye maisha yetu. Neno la Mungu liwe dhahiri kwenye maisha yetu leo. Hakuna kitu kinatupa kujiamini kama kujua kuwa Bwana ni siri ya wokovu wetu. Sema, Bwana Mungu, wewe ni siri ya wokovu wangu. Wewe ndio siri yangu Bwana Mungu. Wewe ndiwe nuru yangu. Wewe ndio ngao yetu. Wewe ndio mlinzi wangu. Bwana Mungu, wewe ndiwe nuru yangu. Wewe ndiwe ngao yangu. Wewe ndiwe mlinzi wangu. Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Bwana Mungu, wewe ni kila kitu kwangu. Rudia maneno hayo. Bwana Mungu, wewe ni kila kitu kwangu. Tena mwambie asikie. Mwambie Mungu asikie. Mwambie Bwana Mungu asikie. Tena. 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 Hakuna jambo linatupa nguvu na mamlaka kama kujua ya kuwa Bwana unanipenda sana. Bwana Mungu unanipenda sana. Ninao ujasiri, ninayo amani, ninao utulivu. Bwana Mungu, kwa kuwa wewe unanipenda sana, na ya kuwa uko upande wangu, na ya kuwa uko upande wangu. Hakuna jambo linalonipa matumaini kama kujua ya kuwa Mungu wewe ni mtetezi wangu, tena uko hai, tena uko hai, tena uko pamoja nasi.
Kunitetea, kunilinda na kunifunika. Ninayo matumaini Bwana Mungu, wewe ni mtetezi wangu, unanilinda, unanitetea na unanifunika. Unarudia maneno matatu yafuatayo. Wewe Mungu ni kila kitu kwangu. Inua mikono yako juu useme maneno haya. Wewe Mungu ni kila kitu kwangu. Tena tena, mwambie asikie. Najua unanipenda sana, naamini unanitetea sana. Yanayoendelea kwenye maisha yangu, sina wasiwasi leo. Wewe Mungu, wewe ni kila kitu kwangu. Mwambie kwa nguvu, Bwana Mungu, wewe ni kila kitu kwangu. Omba, omba. Mungu atakuhudumia kwa jina la Yesu Kristo.